Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu watazamaji, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwezesha kukutana tena katika wasaa huu wa kukumbushana mawili matatu ambayo yatayotufaa hapa duniani na huko akhera tunakoelekea. Tunamwomba Allah azza wa jal aturuzuku ilmu yenye manfaa na amali zenye kukubaliwa. Tunaendelea kukumbushana kuhusiana na as-salawatu al-masnunatu wal-mustahabba, sala za sunna na zinazopendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni zipi? Sala za sunna kama tulivyoeleza katika kipindi kilichopita ziko nyingi, lakini kuna zile zilizosisitizwa zaidi. Tulieleza katika kipindi kilichopita kwamba ni zile kablia na baadia, kwa jina la kifiqhi zinaitwa sunanur rawatib. Na leo biidhnillahi azza wa jal tutaelezana sunnatul witr, sunna ya sala ya witri. Sunna ya witri kama ilivyo jina lake ni witri. Katika idadi ukisoma utaambiwa kuna idadi ya witri, kuna idadi ya shufa, kuna idadi ya tasa, zile nambari kwa maana zinazogawika kwa mbili, na kuna zile ambazo hazigawiki kwa mbili. Na hii witri ni zile nambari ambazo hazigawiki kwa mbili. Kwa hiyo imeitwa jina hili kwa sababu idadi yake ni fardi, ni moja moja. Wa hiya min afdali nawafil, sala ya witri ni katika sunna bora sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni katika sunna bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesisitiza kwamba tusali witri kwa kusema au tiru ya ahla alquran, salini witri enyi watu wa Quran, fa inna Allaha witrun yuhibbu alwitr, kwani hakika Mwenyezi Mungu ni witri na anapenda witri. Mwenyezi Mungu witri kwa maana gani? Kwa sababu li'annahu ahadun fardun, qul huwa Allahu ahad, sema Allah ni mmoja, ni peke yake kabisa. Kwa hiyo Allah ni witri kwa sababu ni mmoja, yuko peke yake, hana mshirika. Yuhibbu alwitra, anapenda witri, anapenda waja wake wasali witri. Kwa hiyo hii ni katika sala zilizohimizwa sana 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 katika dini, kiasi ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi nyingine, man lam yutir falaysa minna, asiyeswali witri huyo si katika sisi, katika kundi la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapo tunaona umuhimu wa kuiswali swala hii ya witri ili tuingie katika kundi la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ile tuliyosoma utiru ya ahli alquran imepokelewa na Imamu Tirmidhi na Ibn Majah. Ma huwa afdalu waqtiha, ni wakati gani bora zaidi kuswali hii swala ya witri? Salatul witri wakati wake hasa ni al-lail, ni usiku, baada ya kuingia usiku. Na usiku unaingia kwa kuzama kwa jua, lakini hii hasa ni baada ya kumaliza ile swala ya Isha. Ukishamaliza swala ya Isha, basi hapo wakati wowote unaweza kuswali swala ya witri mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Lakini wakati bora zaidi ni kuichelewesha fi akhiri llail, kuiswali mwisho wa usiku. Walilmuslimi an yusalliaha fi ayi wakti, lakini muislamu anaweza kuiswali wakati wowote tokea kama tulivyoeleza, tokea baada ya sala ya Isha mpaka alfajiri. Na inategemea mtu mwenyewe anavyojihisi. Kama mtu amechoka sana nahisi kwamba sitoamka usiku kuswali, basi ni vyema kuiswali kabisa. Ukishaswali tu swala ya Isha, umeshatoa salamu, unaswali swala yako sasa ya baadia, unaswali swala yako ya baadia kwa maana ile katika zile rawatib, alafu unaswali swala yako ya witri. Wa adadu rakaatiha, na idadi ya rakaa zake, la hadda la, hakuna mpaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameziswali witri Siku nyingine ameswali rakaa moja, rakaa tatu, rakaa tano, rakaa saba, rakaa tisa mpaka rakaa 11. Lakini rakaa 11 ndiyo bora zaidi, kwa sababu kama alivyosema Bibi Aisha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwahi kupitiliza kuswali zaidi ya rakaa 11. Kwa hiyo ni vyema tukasita hapo katika hiyo rakaa 11 kuliko kuendeleza zaidi. Na zimekuja baadhi ya riwaya kwamba alikuwa akiswali mpaka rakaa 13. Kwa hiyo inatakiwa tuihifadhi hii sala ya witri. Kama utajihisi umechoka siku ile, basi ni vyema ukaiswali mapema baada tu ya kumaliza swala ya Isha, kama alivyohusiwa Sayyidina Abu Huraira radhiallahu anhu kwamba akaambiwa usiache kuswali kabla ya kulala, wa antutira kabla an tanam, na kuhusia uswali witri kabla ya kulala. Kwa hiyo wasia wa Abu Huraira, wasia wa Mtume sallam kwa Abu Huraira, maana yake ndiyo wasia kwetu sisi, na hiyo inachukuliwa kwa wale ambao hali zao wanachoka sana, hawawezi kuamka usiku, watasali kabisa. Ama wale wanaojaliwa kuamka usiku, hata ikiwa ni kabla ya alfajiri, kwa maana ni adhana ya kwanza mathalan, basi pia inahesabika ni usiku na unaweza kuswali swala za usiku miongoni mwa hii swala ya witri. Anaweza mtu akaswali rak'atun wahida, rakaa moja, na wala sio makruh. Kwa mfano umeshaswali baada ya isha pale baadia rakaa mbili, unaweza ukasimama ukaswali rakaa yako moja, basi umemaliza. Lakini pia unaweza ukaswali rakaa tatu, unaweza ukaswali rakaa tatu, na hizi rakaa tatu inasuniwa tukaswali kwa kusoma zile sura. Rakaa ya kwanza ukasoma suratu Al-A'la, sabbihisma rabbikal a'la. Rakaa ya pili ukasoma qul ya ayyuhal kafirun, suratul kafirun, na rakaa ya tatu ukasoma qul huwallahu ahad. Au katika riwaya nyingine unaongeza na zile muawidhatain, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Lakini ukitosheka na qul huwallahu ahad, suratul Ikhlas, basi imetosheleza. Lakini unaweza ukazisali hizi rakaa tatu kwa mifumo tofauti. Unaweza ukasali rakaa mbili ukatoa salamu alafu ukamalizia na moja, lakini unaweza ukazisali zote kwa pamoja, kwa maana ukaja kukaa tahiyatu moja tu ile ya tatu, ukasali rakaa ya kwanza ukanyanyuka, ya pili ukanyanyuka, ya tatu ndo ukakaa ukatoa salamu. Na yote hayo yamepokewa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia unaweza ukasali rakaa tano, unaweza ukasali rakaa saba, unaweza ukasali rakaa tisa, rakaa 11 mpaka rakaa 13, na ukiweza kuendelea si vibaya, lakini ni vyema ukatosheka na hapo. Kwa hiyo swala ya witri ni kifungio cha swala za usiku, na swala za usiku ziko kama zinavyotambulika na alivyosema Mtume sallam, salatu laili mathna mathna, swala za usiku ni rakaa mbili mbili. Fa idha khashiya ahadukum as-subh, atapohofia mmoja wenu kuingia kwa swala ya asubuhi, swala ya alfajiri, salla rak'atan wahida, atasali rakaa moja, tutiru lahu ma qad salla, itakuwa ni witri ya zile rakaa alizozisali. Kwa hiyo hii swala ya witri inakuja mwisho. Kwa hiyo ukitaka kuswali swala za usiku, manake usiswali witri kwanza, witri utaiweka mwisho. Utaswali rakaa zako mbili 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 kwa kisomo unachokitaka, hata kwa kutizamia utaangalia ikiwa ni swala za sunna, utasoma utavyojaliwa. Mwisho tena kama alivyosema Mtume sallam, fa idha khashiya ahadukum as-subh, atapohofia mmoja wenu kuingia swala ya asubuhi ya alfajiri, salla rak'atan wahida, atasali rakaa moja, itakuwa ni witri ya zile swala alizozisali. Kwa hiyo swala hii ni swala muhimu sana, na si swala ya msimu kama vile baadhi ya watu wanavyodhania kwamba ni inaswaliwa Ramadhani tu, kwamba watu wanaswali witri Ramadhani. Hapana, witri inatakiwa iwe maisha yote. Muislamu unaswali witri katika maisha yako yote, ili kwamba uweze kuzipata zile fadhila za swala hii, lakini pia uweze kuingia katika zumratun nabii sallallahu alaihi wasallam, katika kundi la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si vyema kwa Muislamu kuacha swala ya witri Kuna baadhi ya wanazuoni wamesema kwamba asoswali witri bwana hatukubali ushahidi wake, kuonesha kwamba umuhimu wa hii sala ya witri kwa Muislamu. Kwa hiyo tumuombe Allah Azza wa Jal atupe uwezo na taufik ya kuweza kuyafanya mambo ya khairat na kuweza kujiepusha na mambo ya munkarat, mambo yanamkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tuweze kupata radhi zake na kuingia katika pepo zake. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.